Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara? Hapo nazungumzia moja kati ya ligi pendwa kabisa barani Afrika na ukanda huu, hususan ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ikiweza kujizoelea mashabiki lukuki kupitia vilabu vyetu vikubwa vitatu Tanzania. Hapo nazungumzia Azam FC, Simba Sport Club pamoja na Young African. Sasa unafahamu kwamba kwa siku ya juzi usiku kulikuwepo na tuzo za TFF, tuzo ambazo zilizoandaliwa na shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, na usiku huo ulikuwa ni usiku wa kuweza kutoa tuzo za heshima kwa wachezaji ambao wameweza kufanya kazi nzuri kwa msimu uliopita, msimu wa 2020-2021. Sasa moja kati ya tuzo ambazo zilizoweza kugawia ni tuzo kati ya mchezaji bora, golikipa bora, beki bora pamoja na kikosi bora. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Luis Jose MIQUISSONE kutoka pale Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, moja kati ya washambuliaji hatari kabisa ambao waliweza kung'ara kwa msimu wa 2020-2021 mpaka vilabu vikubwa barani Afrika vikaweza kumendea na hatimaye Al Ahly kutoka kule nchini Misri ikaweza kuchukua saini yake kwa shilingi bilioni 2.1 na kuipeleka pale Wekundu wa Msimbazi kama sehemu ya dau la uhamisho wa Luis Jose MIQUISSONE. Lakini ubora wake pia ndio uliweza kuchangia kuweza kufikia yale mafanikio ambayo ameweza kuipatia Wekundu wa Msimbazi, ikiwa pamoja na kuweza kuwafunga Al Ahly pamoja na kuweza kuingia kwenye robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi katika tuzo hizo ni baada ya Luis Jose MIQUISSONE kuweza kukosa tuzo katika tuzo hizo ambazo zimeandaliwa na TFF. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni baada ya kukosa tuzo hiyo, lakini Luis Jose MIQUISSONE ameweza kufunguka baada ya kukosa tuzo hiyo pamoja na kuweza kutoa tamko lake ambalo limewashtua mashabiki wengi wa klabu ya Simba, hususan ni pale aliposema kwamba anarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi namnukuu kile ambacho alichokisema Luis Jose MIQUISSONE baada ya kuweza kunyimwa tuzo hiyo pamoja na kuweza kutangaza kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa anasema kwamba nimefurahi sana kupata angalau kuweza kuingia kwenye kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kubwa kwangu, ingawa sikuweza kufanikiwa kuweza kupata tuzo ya aina yoyote yenye ukubwa kumaanisha kwamba mchango wangu niliufanya ndani ya Tanzania pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa huku maisha yangu najua kwamba yamekuwa na kashikashi nyingi, hususan ninapokuja kwenye swala la namba ndani ya kikosi cha Al Ahly imekuwa ni ngumu kwangu kuweza kutokea. Natamani kuweza kuona siku moja naweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Imekuwa nikiweza kujaribu kuona namna kuweza kuangalia mikataba yangu kama kuna uwezekano wa kuweza kuterminate, yani kuvunja, kutokana na kuona kama magumu yamezidi, hususan kwenye upande wa namba. Ndio kwamba amekuwa akiweza kutengwa pia na wachezaji wengine wenzie. Kitendo hichi kinamfanya Luis Jose MIQUISSONE kuweza kukosa kujiamini ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa hii ndio kauli ya MIQUISSONE. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nadhani Luis Jose MIQUISSONE ni wakati sahihi wa kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.